Wanyonge, hey, mkombozi wa wanyonge, hey, wa wanyonge, hey.
Sifa yake mtu lazima apewe akiwepo. Wanasema, Mheshimiwa, nimefurahi kama nini. Ile nini ambayo haijawahi kujulikana maana yake ndio kipimo cha furaha nilionayo baada ya kusikia ripoti kutoka kwenye Tume ya Takwimu. Makofi mengi sana. Mheshimiwa, leo hii wakati tunashuhudia kipindi cha pili cha awamu ya tatu, nataka niseme kutoka kwenye kaya maskini, kutoka kwa walengwa kupitia TASAF, nimefurahi sana.
Tasafu,
Leo hii walengwa hawa, Mheshimiwa, wameweza kujenga nyumba zao zilizokuwa bora. Leo hii, Mheshimiwa, wameweza kuboresha maisha yao kwa kuongeza kipato na kushiriki kwenye uchumi ili kwenda kwenye Tanzania ya viwanda ya uchumi wa kati.
tasafu, tasafu,
Mheshimiwa, kauli mbiu ya hapa kazi tu imekwenda kujenga mioyo ya Watanzania, imekwenda kutengeneza mioyo ya Watanzania hawa.
tasafu, tasafu, tasafu,
Mheshimiwa, ukienda kwenye kaya hizi utaona jinsi mifugo ilivyoongezeka, utakwenda kuona madaraja na miundombinu ilivyoongezeka. Ukienda utakwenda kuona jinsi ambavyo wanashiriki kwenye uchumi wa kati kwa kuwa na watu wenye afya na kuweza kushiriki katika uchumi wa Tanzania. Mheshimiwa, nguvu kazi ya taifa ni rasilimali watu. Leo hizi kaya hizi zimeweza kuweza kuingia katika bima za afya na wao kuwa na afya na kushiriki katika uchumi wakiwa na nguvu tele. Makofi mengi sana kwao.
tasafu, hey, hey.
Hatupaswi kushiriki uzinduzi huu tukiwa wanyonge. Naomba tukiwa wenye furaha tupige makofi mengi. Pa, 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 pa.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya TASAF. Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF, mtetezi wa wanyonge,
Tusiache makofi. Mpango huu, Mheshimiwa, unakwenda kufanyika kwenye shehia zote za vijiji, vitongoji na mitaa yote ya Tanzania bara pamoja na Unguja na Pemba. Jakaya, asante. Baba Mkapa, asante. Mzee Mwinyi, asante kwa kazi kubwa mlioianzisha, na leo Daktari John Joseph Pombe Magufuli tunaendelea. Nenda kwenye elimu, Mheshimiwa. Hakuna ibada kubwa kama kuwekeza kwenye elimu. Hakuna ibada kubwa kama kuhakikisha kwamba mtu huyu leo anatiririka machozi ya furaha na yeye anakuwa sehemu ya kulipa kodi katika nchi yake, katika kuchangia uchumi wa nchi yetu ya Tanzania.
TASAF,
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, usichoke, hapa kazi tu, watu wanafanya kazi.
TASAF, TASAF, TASAF,
Asante Rais wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Shein, asante Mama Samia, asante Balozi Seif Idi kwa kazi nzuri mnayoifanya.
TASAF,
Asante Captain Mkuchika, asante Waziri Mkuu, asante Mheshimiwa Spika wa Bunge, asante Mohamed Abdul Mohamed kwa kazi nzuri mnayofanya katika wizara zenu. Mungu nenda kaibariki Tanzania, Mungu nenda kaibariki TASAF.
TASAF, TASAF,
Kazi inayofanywa na TASAF ni ya kutukuka. Tumetoka mbali, leo tunaambiwa 26%.
TASAF,
Asante.
TASAF.
Mungu ibariki Tanzania.
Kipindi cha pili awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF.
Makofi mengi na vigelegele. Huyo ndio Mrisho Mpoto akileta ujumbe wa TASAF kwa mwendo wa maringo na kujinasibu.
Kipindi cha pili cha ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF.
Asante sana.